Na Mvimba, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, tunakwenda kuyaangazia yale ya kimichezo na burudani. E bwana Haji Sunday Manara bwana kachafukwa kweli kweli bwana. Anasema ya kwamba anawaona Simba Sports Club kwenda kuchukua matokeo, kwenda kupata matokeo dhidi ya dabi ya Kariakoo ambayo inakwenda kufanyika Zanzibar. Ali Shaban Kamwe akapigiwa simu na chombo kimoja ambacho ninakiweka kwenye mabano na kusema ya kwamba tunafahamu yule ana vinasaba na majirani zetu, hata wakati pia anatumikia upande ule walikuwa wanamjua, ndio maana kuna mambo mengi hawakutaka kumshirikisha. Je, ni kweli kwenye hili Mvimba?
Kwa upande wangu mimi naona kwa sababu sasa hivi kishakuwa diwani anatafuta ile kubalance, sababu anajua pale Kariakoo na wananchi ambao wanapenda Simba na wengine wanapenda Yanga. Sasa unajua unapokuwa kama una malengo ya baadaye kuwa kiongozi, unatakiwa kuna vitu vyako unatakiwa uvibalance. Sababu Manara alishaongea shombo mbovu wakati iko Simba, kaongelea vibaya Yanga, na wakati kama Yanga kama Simba kuja Yanga ameongea maneno mabovu kuhusu Simba, lakini alikuwa ana future kama baadaye atakuja kuwa kiongozi, atakuja kuongoza watu. Sasa umeona kwenye uongozi wake sasa anakuwa kama anatapatapa tu. Sasa sisi Simba kokote tunapambana, sababu Simba tuna malengo yetu, tunadili sana malengo yetu. Wale ndugu zetu waga kila siku wanaangalia sana, yani kama malengo hawana tu, wale wapo kwa ajili yetu sisi. Ndio maana sana wanawagawanya watu kutokana na malengo. Ila malengo yetu ya Simba, timu imeshajengwa, viongozi wakae sawa kama si mashabiki tunavyopambania timu yetu, ili mradi mwaka huu turudi kwenye ubora wetu, na dalili zote zishaanza kuonekanika tu. Simba iko vizuri, na kama hivi tunaomba Mwenyezi Mungu tunazo zetu Dodoma, pale ndo makao makuu ya nchi ya Tanzania, na sisi tunaenda kuchukua pointi 6. Tukisharudi hapa tunakanyaga maji tunaenda zetu Zanzibar. Sasa huko Zanzibar ndo tutajuana huko huko. Waswahili wakwambia mgeni apotee njia mara mbili.
Mgeni Tuitafsiri hiyo kauli sasa ambayo umeizungumza.
Apotee njia mara mbili. Yaani maana yake sisi Zanzibar ndio sehemu yetu tu tunapowachukua tu. Sisi kule hatuna pressure nao. Wala watahangaika hata akisema mechi walete meja ya sehemu hiyo. Sisi tutaenda tunakuchukua matokeo. Sababu tuna timu nzuri na vibaraka hakuna. Simba mpya ile.
Kwani mkifungwa mara sita mfululizo kulikuwa kuna vibaraka?
Yanga hakuna hata siku ambayo katufunga ile kihalali. Utashangaa kama leo ni Aragija, kama leo ni Risasi, zote, lakini hakuna Yani kuna vitu vinaonekana sababu ukiwa mpira sisi tumewapiga goli 5 pale.
Mvimba. Cheza wao.
Kapteni wa timu ya taifa Nsajigwa anatambalia mikono kwa Emmanuel Okwi mpaka anamshika miguu penalti. Yani unampiga mtu kihalali, sio unampiga mtu yani kiujanja ujanja tu.
Yani wao mara sita mfululizo zote imepigwa kiujanja ujanja.
Yani zote ni kiujanja ujanja, hakuna za kihalali hata.
Na ile waamuzi kutoka nje.
Zote ndio kiujanja ujanja tu. Kwa sababu ile mwamuzi kutoka nje tayari Yanga alishapeleka barua TFF, alikuwa tayari kishapinga mwamuzi. Lakini mwamuzi kaja akatoa penalti, watu wengi walishangaa. Na uzuri Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa, wamepata ushindi na wamesahau kama alipeleka barua TFF ya kumpinga mwamuzi. Sasa maana yake wanakuwa wajiamini. Sasa na mpira Na mpira unakuwa huko vile.
Wanachokifanya.
Simuona kama juzi Alikamwe tayari maki aliongea kabisa, akaambia wananchi wake kama kule Al Ahly kipindi cha kwanza alikuwa akishamaliza game. Mwisho wa siku kipindi cha kwanza amemaliza hao, cha pili kimeishia Misri, shughuli imeisha. Sasa na walishakata tiketi za kwenda Saudi, sasa sijui zile tiketi wataenda kufuturu Saudi, atuelewe utajua wenyewe tu.
Bwana, kuna kauli ambayo ameizungumza Ahmed Ally leo, amethibitisha kupeleka barua kwenye bodi ya ligi na kutaka kujua wenye maamuzi sahihi ya kubadilisha mchezo, aidha ni wao bodi ya ligi ama ni klabu ya soka Young Africans. Taarifa ya kubadilisha na Ali Shaban Kamwe, msemaji wa Young Africans. Vipi lile neno hatuchezi mnataka kuliona na nyinyi Simba mkishikilia kiunaga ubaga kweli kweli kwa ajili ya mchezo huu wa dabi ya Kariakoo?
Hakuna, sisi Simba ni mwalimu wa mpira. Ndio maana hata Bernard Morrison alisema Simba ni University of Football of Tanzania. Sasa unajua bodi ya ligi ndio kila kitu. Nadhani hata siku ya kwanza Boimanda alivyohojiwa siku ya kwanza tu alijingatangata sana meno. Na hata wenyewe walikuwa wanaipromote ile mechi itakuwa Zanzibar, walipromote kwanza masuala ya kubeti, alafu wakasema tunatafuta kampuni za kubeti kubashiri ambayo ile mechi ambayo itakuwa Zanzibar. Yaani wametia kitu kubeti alafu ndio ile mechi itakuwa Zanzibar. Na hawajui kama Zanzibar masuala beti hawataki kule. Sasa waseme tu mechi itakuwa Zanzibar, lakini kauli ya kwanza aliongea ni Alikamwe, pale ilikuwa ni makosa. Sasa hii mara pili anakuja anafanya interview sasa ndo anaanza kusema mlolongo mkubwa, sijui mambo yote ya mabadiliko yametoka, Yanga wanajua kila kitu.
Yani inakuwa kila kitu hakuna, sababu bodi ya ligi ndo na wasa waliongea msimu ulioisha, kila kitu kitakuwa kiko wazi. Sasa nashangaa Alikamwe ni kama msemaji wa bodi ya ligi.
Huyu ndo GB 128 sasa. Huyu ndo GB 128.
Mvimba amekuwa
Amekuwa GB 128.
Kwa nini sasa?
Si nimempakidi, nimempachika. Kanizidi mara mbili yake. Chuma kipya nakitangaza hichi. Kazi wanayo Zanzibar. Humu ukileta ujinga na ngumi unakula.
Ndio hivyo.
Sasa hivi Dodoma naenda na bouncer lenyewe sasa. Sio hilo siku ile.
Anamwagiwa maji anatulia. Sasa unajua TFF walisema vitu viko wazi, lakini sasa kama TFF msemaji wao ni Alikamwe, wangemtangaza tujue sasa Alikamwe ni msemaji wa TFF, kwa sababu yeye katoka uwanjani tukasema nyinyi mnashangilia Dar es Salaam, mechi yenu itakuja huku Zanzibar. Pale walikuwa wamekosea tu. Leo kama game Zanzibar hakuna tatizo, Zanzibar ni uwanja tutacheza, kwa sababu Simba na Yanga ni mechi kubwa, sehemu yote wanajua, pia inakuwa ni sehemu kwenda kuitangaza Zanzibar, ni fresh tu, lakini sio kutoka wewe klupu wewe msemaji wa Yanga uenda kuchukua nafasi za kina Boimanda pale, unakuwa Alikamwe alikosea.
Bwana, tuvae ile taswira sasa. Nyie ndo Simba Sports Club, nyie ndo Young Africans, alafu hii scenario ndo anafanyiwa Simba Sports Club sasa. Yaani nyie ndo Young Africans, alafu ndo mnyawafanyia wale sasa. Hii ngoma ingekuwaje?
Kwa sababu ni watu ambao tuna hekima, unajua
Yaani ndo kwa mfano wanafanyiwa wao sasa.
Wale wasingekubali. Kama Mama Samia tu alisema tu kuna kitabu cha Mwinyi kinazinduliwa mechi toke saa 11 kwa saa 1, swali kataa pale. Sasa maana yake wale viongozi wao ndio kazi unasema viongozi wa Yanga, yani kama vichwa vyao vina maji haviko sawa. Ila cha muhimu tuombeane dua, twende salama, turudi salama, basi tu tukutane tena inshallah.
Inshallah